Mjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, msomaji wako. Tukaribishe mahali pote ambapo ulipo kuweza kujiunga nasi katika taarifa hizi za habari. Ikiwa kwa pamoja nasi leo ni tariki 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Moja kwa moja tunakuja kabisa ili kukupatia hali halisi ambayo inayoendelea huko Mwenga kwenye mapambano kabisa, ambapo kila leo milio ya risasi, wakaaji wakiwa wanatarajia kuwa mengi sana kuhusu huko. Leo tunazungumzia mengi kabisa kuhusu tarafa la Mwenga, wapoteza maisha kwa kupigwa risasi, na kila leo nyumba nyingi zaendelea kushambuliwa na wevi wenye kumiliki silaha. Kwa hiyo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, leo tulipata nafasi kabisa ya kuweza kuungana naye moja kwa moja Bwana Mwanda Jean Pierre. Huyu ni kiongozi wa shirika la kiraia Sosiko RDC ambaye anapatikana huko Mwenga Centre. Atakwenda kujuza kabisa kile ambacho kinachoendelea kuhusu mapambano, kuhusu hali ya wizi, pia na namna gani wakaaji wa Mwenga wanavyoishi kwa sasa. Kwa hiyo bila kuponda muda, tukukaribishe moja kwa moja ndani ya studio. Bwana Mwanda, karibu moja kwa moja kwenye televisheni yako Muteba TV. Labda unaweza ukajitambulisha na utuambie kile ambacho umetuandalia huko maeneo ya Mwenga.
Ndiyo, mimi ni Jean Pierre Mwanda, niko kiongozi wa Société Civile Patriote Congolais tarafani na hapa Kamituga. Tu Mwenga Centre, il y a à peu près moins de 2 semaines kulikuwa tiraillement entre deux groupes ya Wazalendo, groupe Malaika
Ouais. Ndio.
na groupe ya Nyakiliba Papeko.
Ndio.
Zile groupe mbili ziliwahi kupigana Mwenga Centre, chef lieu ya territoire.
Okay.
Mu ville ya Kamituga kuko tu problème ya insécurité, kuingiliana manyumba, vol main armée na maassassinats par-ci par-là, njo yenye inapiga record sana mu ville ya Kamituga.
Busiku.
Mu moins ya 4 jours, deux personnes walisha ingilia na walisha kufariki.
Ndio.
Umoya aliuawa ku mabureau ya Camp 6, mabureau ya leta, na mwingine mzee umoya naye anaitwa kujina ya Mambo Louis alifariki siku ya sita usiku kukuchia siku ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Alo, sasa ile bako banani bako nabaingilia? Ni batu wanajulikana wala ni batu wenye hawajulikani?
Bon, ni batu wenye biko na biko batenancier d'arme ndio biko banafanya ile vitendo.
Wewe.
Comme vous le savez que arme, circulation ya arme iko sana mumungini na inaseme insécurité.
Ndio. Okay. President, tutatuulize donc est-ce que unaweza kutuciter pour le moment zone ya Mwenga wapi kwenye gouvernement iko na wazalendo na wapi kwenye M23 wanapatikana?
Territoire ya Mwenga iko contrôlée na gouvernement mu chefferie tatu na secteur ya Itombwe na donc tunaweza citer chefferie ya Lwindi, chefferie ya Basile, chefferie ya Wamuzimu côté sud na secteur ya Itombwe ndio gouvernement contrôlé.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Alors chefferie ya Luhwinja na Burhinyi njo iko ako watu ya AFC M3. Ville ya Kamituga iko sous contrôle na gouvernement congolais.
Alors, wako natuambia kama M23 iko na force iangalie gisi ya kupasula kule Kamituga na kuendelea na nafasi zingine. Eske zile mainformation ni za kweli?
Bon, pour l'instant bataille ya mingi iko mu territoire, partie ya territoire ya Shabunda limite na territoire ya Mwenga na Walungu, ndio kwenye mabataille ziko na Kufatana na gisi watu wataalamu banayua carte ya Mwenga, banayua kama si zile bataille ile mavillage zinaweza kuwa tombé, inaweza kuwa ku risque ya territoire ya chef-lieu ya territoire ya Mwenga kukuwa nayo mwa insécurité.
Ndio.
Et si territoire ya Mwenga iko mwa insécurité, la ville de Kamituga iko ku 45 km na chef-lieu ya territoire, inaweza kuwa nayo mu risque.
Ndio.
Mais pour l'instant vitu yote iko salama.
Ndio. Alors, koma population ya pale Kamituga ina traverse mwa hiyo moma sasa?
Pour l'instant hausse ya prix alimentaire parce que bitu yote wanadépendre na ville ya Bukavu.
Ndio.
Malheureusement barabara inaharibika na hakuna circulation kabisa, tellement que hakuna circulation, production zote wanatosha Bukavu mu mapays voisins zikuye Kamituga na quelques produits mu plaine ya Ruzizi kwa kufika Kamituga. Alors gisi hakuna circulation, kunakuwa kwanza hausse ya prix alimentaire.
Ouais.
Ya pili kunakuwa carence ya certains produits zenye hazipatikane na kunaongezeka shida kabambi ya insécurité.
Ndio.
Ville de Kamituga ilikuwa ville yenye ilikuwa chaleur sana, circulation ilikuwa presque 24 heures sur 24 heures, mais aujourd'hui ikifika 20 heures vitu yote na vinachange, kila mtu anakuwa kwa kikunyumba.
Okay. Alors nyie kama vile ma société civile ya par rapport ya ile maassassinats kuingiliana batu manyumba, nini sasa ambayo mmeanza kufanya ili kwamba muangalie kama hiyo hali mnaweza mkaiokoa ndugu zenu ambao labda wanasumbuka?
Bon, kuhusu ile situation tuliwahi kuambia wakuu viongozi pamoja na wandugu wetu wazalendo waache kucirculer mu ville ya Kamituga na patrouille ikuwe tu ya FARDC na la police parce que biko bien identifié.
Donc bo mnaona kama ile sécurité inaweza kuwa causée na bazalendo wakati mnabambia baache kuwa wanafanya patrouille?
Utafahamu ya kwamba kama kulikuwa wizi ilifanyika nani, kulikuwa wafungwa walikuwa maprison mbalimbali na maprison fulani fulani ziliweza kubomolewa na baadhi ya wengi walikimbilia tarafani Mwenga na hasa mji wa Kamituga na wakaprofiter kuwa na maarmes.
Ndio.
Kwa kuéviter ile kushakia groupe fulani wala fulani, tukaona wazalendo waache kufanya patrouille na babakie mambili yenye inastahili bashikunaonekana onekana mjini, kwa kuéviter kuwazia labda inaweza kuwa wa fulani labda wa fulani, ila tuwakiane na FARDC na la police yenye inaweza kuwa iko bien identifié kuyua kama hii situation yenye banafa suivi yayo ni jeshi ya taifa na askari polisi.
Ndio. Ndio.
Tuone kama ile inaweza kupunguza kwa usalama mdogo.
Ndio Bwana Mwanda Jean Pierre, labda ku niveau ya serikali, je, ofisi zinatumika kama kawaida na pia justice inafanya kazi yake kama kawaida?
Ma institution zote ziko en place Kamituga, zote zote ba autorité presque bote biko Kamituga, à l'exception ya tribunal yenye quelques juges biko absent, mais mangine maservice zote ziko Kamituga.
Ndio. Ndio, kwa kumaliza, labda ujumbe wako wa mwisho unaweza kutoa ni ujumbe gani?
Ni kusema tu wakaaji waendelee kukua kimya na tufikirie kuona vitu vyenye viko vinapita ngambo ya manégociation, parce que ile itatusaidia kwa kuendelea kupunguza umwangaji wa damu surtout mu province ya Sud Kivu yenye iko mu situation critique ya vita.
Labda kwa mwisho ungeweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Jean Pierre Mwanda, niko kiongozi wa Société Civile Patriote Congolais tarafani na hapa Kamituga.
Asante, tunakushukuru. Muda mwingine tukikuhitaji huwa unatupatia habari kuhusu eneo hilo.